Wewe ni mkongwe sana kwenye game hasa hasa ligi kuu. Tumekuona Simba lakini pia tumekuona Singida. Umetoka kwenye timu kubwa sana ambazo zina mata zaidi kwenye ligi kuu, upo kwenye timu ya Pamba ambayo ndio imeingia ligi kuu. Vipi, kuna utofauti gani ulipofika hapo umeuona?
Tofauti upo, zile ni timu nyingine kama ulivyozitaja na hii ni timu nyingine. Kwa hiyo kila timu ina falsafa yake, ina uendeshaji wake, yani kama hivyo nilivyosema kiujumla. Kwa hiyo utofauti upo na mpira ni mchezo ambao uko hadharani na kila kitu nadhani kinafanana, so hamna utofauti ambao labda ni mkubwa sana, lakini tofauti ni upo kwamba ile ni timu nyingine na hii timu nyingine.
Sawa, umekuwa Simba, umekutana sana na Yanga kwenye dabi ya Kariakoo, lakini pia umekutana na timu kubwa kama Azam na mechi zingine ambazo zilikuwa ngumu sana. Unaionaje hii mechi ambayo inafuata Pamba dhidi ya Yanga?
Mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa ngumu, tumejiandaa vizuri na tumaini tutapata matokeo kwenye mchezo wetu na ndio lengo kuu la timu. So tupo hapa mazoezini tunapambana, mwalimu anaandaa timu kwa ajili ya mchezo.
Kyombo yule wa Simba na wa Pamba kama kuna utofauti kidogo, wewe unaona nini labda kimebadilika kutoka kwenye timu kubwa kama Simba kuja kwenye timu kama Pamba? Ni kitu gani ambacho unaona kimekubadilisha, yani kinakufanya at least ubadilike uingie kwenye mfumo mpya wa uchezaji?
Unajua kwenye mpira kila mwalimu anamtumia mchezaji kutokana na matakwa yake. Kwa hiyo kila sehemu unayoenda mwalimu anakutumia anavyoona utamsaidia. So nimekuja hapa mwalimu anatumia anavyoona natakiwa kutumika, tuwasaidia timu inapata matokeo, tuwashukuru Mungu.
Labda quality ya kikosi cha Yanga na quality yenu ambayo nyinyi mko nayo kuelekea katika mchezo huu wa ligi haiwapi hofu yoyote?
Na siwezi kuongelea Yanga, mimi naongelea sana Pamba kwa sababu mambo ya Yanga siyajui.
Lakini morali kwa ujumla,
Morali ipo juu, wewe mwenyewe unaona wachezaji wana hamu ya mechi, natumai utakuwa mchezo mzuri sana.
Nataka kupata ushindi katika mchezo huu.
Katika kila mchezo tunaenda nadhani tumejipanga kupata ushindi. So naamini inshallah tutapata ushindi.
Yanga wametoka kupata ushindi mnono sana wa mabao 5 dhidi ya Mashujaa. Hiyo haiwapi hofu yoyote?
Lazima tuwaheshimu, ni timu kubwa, lakini sisi pia tuna wachezaji wazuri na wachezaji wakubwa wenye experience. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri. Mimi nadhani tu mechi itakuwa nzuri, mashabiki waje kwa wingi watusupport na mimi tutapata matokeo mazuri.